Kuna zile massage ambazo wakati mwingine zinakuwa zimepitiliza, zinaenda mpaka kwenye happy ending. Juzi juzi hapa tulisikia kauli ambayo alitoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati akiwa anaendelea ile operation yake ya watu ambao wanajihusisha na mapenzi kinyume na maumbile.
Endi.
Alizungumzia pia kuhusiana na uwepo wa massage ambazo anazijua zipo, lakini wakati mwingine zinaelekea kwenye vitu ambavyo sio vizuri. Hatukatazi watu kuwa na hizo, lakini je, zipo kwa ajili ya misingi yote ama ndo kule mnaenda kufanya vitu ambavyo sivyo, wanasema ufuska au inakuwa namna gani? Sasa hizi vepe shogangu ndo baba Fahad tena kwambia nimepita massage mama hapa, nitachelewa kurudi mama.
Mi kwanza marufuku kwangu mwanaume kwenda kufanyiwa masaji wala scrub wala nini saluni.
Marufuku.
Marufuku. Kwa sababu mimi mwenyewe nilielekezwa, nikafunzwa, nikafunzika.
Kwa hiyo unajua.
Mwanaume mimi nikitaka kumsinga na msinga, tuna masaji sisi za aina mbili. Kuna singo na kuna masaji ya kizungu.
Singo ikoje?
Singo unatumia vitu vya asili, vya pwani, sio machanazi.
Kama machicha nazi au sio hayo?
Kuna vitu mbalimbali, kuna pakanja, kuna pachori, kuna mawardi, kuna karafuu na vitu vingine kadha wa kadha, unachanganya, unakuja unavitwanga, ushavitwanga, unavichekecha, unapata ule unga wake.
Mm? Eh?
Unga wake ule unamsugulia mwili mzima, taka yote unayojua wewe duniani inatoka mwilini.
Eh. Eh. Eh.
Umenipata uzuri?
Halo.
Lakini usoni sasa unakuja unachukua nani, liwa lako.
Eh, somo hii.
Kuna mti huo unaitwa mliwa, una
Eh.
Somo yake oe.
jiwe lako maalum unalojua mimi nilipewa na bibi yangu, nafanya kusugua ule mliwa, na usugua kwenye nalisugua taratibu na vimaji maji, unatoka ule urojoroji wa nani waliwa, na uweka pembeni na kuja kumsugua bwana usoni.
Mhm. Mhm. Okay. Yeah. Eh.
Akitoka hapo scrub yake matata imetulia. Umenipata uzuri hapo?
Ehe, na hiyo nyingine?
Ya kizungu sasa ndio nakuchukua mambo yetu ya dukani yale.
Mafuta yale.
Ah, mafuta.
Umenielewa? Kuna ile nikitaja hapa sitakuwa nataja nani kampuni nani majina ya
Sasa ile shoga yangu inahitaji
Ah, coconut nanili, labda coconut
nani ya bidhaa hapa.
iache hiyo hiyo.
oil nini?
Lakini sasa ile si inahitaji utaalamu, wanasema unaweza ukasugua vibaya, sio
Yale unamfanya.
Olive oil.
kuna mishipa, sijui ikawaje.
Yes, inahitaji utaalamu na ndio maana unatakiwa uzingatie kwenye uti wa mgongo wa
Wewe utaalamu huo unao?
Mm.
mwanaume.
Mm.
Unapokuwa unamsugua huwa hapa katikati mstari kuja chini hapa, unakuwa uwe makini nao. Na maeneo haya kuna vifupa fulani humu ndani. Unatakiwa uwe makini katika unapokuwa unafomu nani pale. So tena utafikiri unafua jinzi, taratibu namna hii, taratibu unamsugua pale, unamfanyia massage pale, unakuja kwenye uti wa mgongo, unamfanyia unashuka naye kwenye uti wa mgongo, utamuona tu anafanya fanya hivi.
Basi wewe utakumwagia maji.
Pale unamweka mwili wake sawa. Lakini so mimi leo nataka niende massage,
Sehemu za massage sasa zilizopitiliza.
mimi sitaki kuzisikia.
Ndo kashakwambia hivyo.
Sitaki kuzisikia.
Hataki kuzisikia.
Sitaki kusikia. Kwa sababu gani? Mimi nishawahi kuona ya mambo. Rafiki yangu mbele kwenda kumfumania bwana pale Magomeni hiyo. Fundikira.
We usipaseme sasa.
Sitaji saluni, nasikia tu eneo.
Ipo sehemu moja tu pale ujue ile.
Kuna saluni nyingi tu pale. Umenipata uzuri hapo? Yule bibia yule bwana kila siku napitia hapo saluni kwa rafiki yangu naenda kushevi. Wewe ni ushevi hizo kila siku unaota nywele umekuwa nani wewe? Binadamu gani unaota nywele kila siku? Naenda kushevi pale mara moja ndevu, mara siku nyingine unaenda kuweka nywele sawa. Na basi nyoa kipara kabisa akamwambia siku hiyo.
Ah, la, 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 la,
Maana
Bella.
la, la.
kila si ndio siku hiyo bwana kumbe akasema ngoja nitege mingo. Kakaa namna hii pale. Kakaa na mwana bwana yule ta. Kaingia akampigia simu kwa wapi? Ndio niko njiani mke wangu natoka kazini. Haya. Pale saluni pale si ndio kwa wanaume hapa. Anamwona mjamaa anaingia kwenye kijichumba kile cha nani cha massage kile, kaingia hata kahesabu zake dakika tu.
Chomi.
Ya 10 hiyo mtu hajatoka. Asiende kuingia ndani kule nikamkuta bwana yule alikuwa na bibia mfanya massage. Kumbatio matata mibuso ya yeye mtindo mmoja wala usirusha ngumi nini?
Oh.
Ndio mambo yasotakiwa. Mimi habari ya kuniambia sitaki kusikia hizi habari.
Bella, happy ending messages.
Kaniogopesha. Mimi nilikuwa na opinion tofauti yani lakini ni
Sitaki hizi.
Ishe kupatwa niliwasimulieni wakati mmoja, bwana mjeshi siku bwana kafunga safari kenda zake massage. Mimi sijui. Buguruni kaenda huko bwana, akakutana na bibi Happy kama mnakumbuka. Sasa mimi sijui karudi anateleza, alafu ana mafuta hayo kama kapewa packed kama nani, kuna makubwa, kuna yani kapewa mafuta aina hizi tatu pamoja na sabuni.
Du. Mm.
Sasa nikauliza bwana, kwani vitu katoa wapi? Mbona kuna leo kuna nukia tofauti? Yaani kimnusa, yale mafuta aliyobeba ndo anayonukia. Nikamwambia kwani leo mzee baba vipi? Hamna. Mbona kama unanukia tofauti, alafu umetoka hapa asubuhi unanukia vingine, umerudi unanukia hivi. Hamna. Nimekaa nikampata ame save happy massage.
Du.
Walichokuwa na chat sasa. Kwa hiyo kule kaenda fanya massage yao huko, wanajua bwana walivyovifanya, wamepeana na mafuta na namba juu. Mwisho wa siku napata wanapanga safari ya kwenda Zanzibar.
Du.
Kwa hiyo kule alifanyiwa short massage, sasa akaitaka
Amazing.
Long.
full.
Full time.
Umemsikia yule kaka pale kasema kuna full na short eh?
Lakini wakati mwingine pia yani na sisi yani nadhani hata wanaume, je, angalia kama umeenda pale unataka massage tu.
Mm.
Komaa au
Komaa, Mi naona ni tabia ya mtu kwa kweli, Skola, ni tabia ya mtu.
ndio, yes.
Kama tabia yako ni mbaya, utaendekeza hivyo vitu vingine. Lakini kama you honestly unataka massage Yani kwa mtu ambaye anajua, kwa sababu kama hapa Mwani alivyosema kuna vitu ambavyo unabidi uzingatie kwenye massage. Mtu mwingine anakupiga piga tu au anakuumiza tu, huwezi kujua.
Ngumi ngumi.
Kwa hiyo unaweza kujikuta unaenda kupata massage huko afu sawa kwa mtu ambaye anafanya vitu kama vile hayuko professional, kwa sababu mtu mwenye anafanya massage anajua professionalism yake inapoishia.